Mika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nimeona gazeti ya leo wabunge wameanza kulalamika. Nimeona wameleta malaumu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wanasema watasusia vikao vya bunge kwa sababu wamenyang'anywa nyama kwa mdomo ambaye ni CDF. Unajua mimi tukitaka kujua kuna siri fiche kuhusu mambo na CDF. Mbona hawa wabunge saa hii ndio wameanza kulalamika? Kumaanisha hii CDF wabunge wengi wanaweka hii CDF kwa mifuko, hawataki kuhudumia wananchi sana sana kwa eneo bunge zao, maana kwa sababu ati CDF inarudishwa kwa county government. Mimi nasema kama mwananchi, hata irudishwe kwa serikali kuu, maana ukiangalia hawa wabunge wamelala. Hawa wabunge ukiangalia hata eneo bunge zao, wengine hata hakuna borehole, wengine masiweji zinanuka, na unakuja unapata ati mbunge sasa yeye ati anasema atasusia vikao vya bunge ati kwa sababu Raila amesema ati CDF irudi kwa county government. Bwana, tunajua siri zenyu. Ikifika wakati wa election, hizi pesa mmekuwa mkituibia ndo mnakuja kutuonga nazo tuwarudishe tena kwa mamlaka, na ndo kwa maana sasa hivi mnapiga nduru kabisa. Na mimi nasema wabunge wanafaa wafinywe na wafinyiliwe kabisa, maana hawa ndo wanakandamiza watu kwa eneo bunge zao. Hao ndo wakandamizaji wakubwa sana, wanaibia watu, wanaibia watu. Ati sasa saa hii wanajaribu kutishia. Sisi tunasema hivi kama sauti ya mwananchi, mimi nina support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. CDF iondolewe kwa wabunge, ipelekwe kwa county government na hata iende mpaka kwa serikali kuu. Hiyo mimi na support, nina support hiyo kabisa, na hatutakubali ati tukue tunanyanyaswa, tunanyanyaswa, tunanyanyaswa. Hawa wabunge wanatumia CDF kujitengeneza kisiasa, wanatumia basari kujitengeneza kisiasa, na hii ni pesa yangu, ni ushuru wangu. Ikifika wakati wa election ndo wanakuja kunipatia 500, wanakuja kutuhonga sisi na pesa zetu, ati tukiongea sisi ni wabaya. Mimi nasema wabunge wanafaa wanyoroshwe vizuri kabisa. Saa hii hakuna mchezo, saa hii tuna claim pesa zetu. Unapata huyu mbunge ametumia hizi pesa, amefungua mabiashara, ameweka makazini zake hapo, ameenda mpaka amenunua mpaka ma estates, ameenda amenunua ma apartments, na ni pesa yangu tu hii ya CDF. Unapatiwa pesa, hautaki kukuja kufanya hata mradi wowote. Unachukua pesa unaenda unanunua makampuni, unafungua makampuni. Mimi mpiga kura, ikifika hiyo wakati ndo unakuja kunihonga. Nakwambia hiyo wakati hii, saa hii kila Mkenya anafunguka macho. Na mimi nasema hawa wabunge wanafaa wanyolewe bila maji, wanyolewe kabisa.
Yeah?
Saa hii hakuna kitu inaitwa sympathy kwa mbunge, hakuna kuhurumiwa. As long as hujafanyia mtu wa eneo bunge lako kazi, saa hii ni kuamka, saa hii ni kutazama mbele. Hatutakubali, mumetutumia ya kutosha. Wewe unakuja unapata mtu amekuwa mbunge miaka 10, lakini ukiangalia chenye amefanya hata ukiuliza uoni, lakini unapata anakuamilia tu hapo, anakuamilia tu hapo. Pesa zetu ndo anakula, jasho yetu ndo anatunyang'anya. Na sisi huku hatu huku tuanze kupigia wengine makofi. Mimi I can't, siwezi pigia ati nikupigia makofi na huku umenikandamiza. Yani siishi kama Mkenya, ninaishi kama mkimbizi. Alafu kuja uniambie, mimi nasema hivi, mimi nimesupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii CDF itolewe kwa wabunge, wametuzoea, wametuzoea, wametuzoea. Na tunasema saa hii haturudi nyuma. CDF tunasema iende kwa county government.
Yes, irudi kwa county government.
Iende kwa county government. Hatutakubali ati tunanyang'anywa.
Sisi kama Waluhya tumekataa.
Wewe naye na utuya yako.
Oh.
So ile kitu yenye iko tumesema hivi. Kwa hivyo mimi najua sasa wabunge wanalia.
Sasa hii wabunge wanasema wametolewa nyama kwa mdomo. Kwa hivyo kumbe hii CDF ilikuwa nyama yao. Na tunasema saa hii hii lazima ifanyike na lazima ifanyike, na haturudi nyuma na hatubembelezi. Tuna demand, tuna demand kama Wakenya.
Wewe na nani?
Hapa hakuna mambo na begging. We are demanding, na tuna demand CDF itoke kwa wabunge iende kwa county government na hata iende kwa serikali kuu. Wametuzoea hawa ni wanyanyasaji, wametuibia, wametukandamiza, yani unaishi ni kama wewe si Mkenya, eh? Badala ujivunie nchi yako, unavumilia, unaishi kuvumilia kwa eneo bunge lako, badala ujivunie, unaishi kuvumilia. Bwana, tunasema saa hii this time round haturudi nyuma. Thank you.